Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete ametoa maagizo hayo jijini Dodoma wakati akizindua bodi mpya ya wakurugenzi wa usajili wa wataalamu wa mipango miji.
Hebu kuweni na wivu na hii sekta yenu, ili siku moja tukifika tunakaa tunasema, jamani, hii Dodoma imepangwa kweli kweli, nani kapanga hapa? Sasa bwana hapa kapanga hapa TP Ridhiwani. Mjisikie raha kama ambavyo leo hii mkuu wa wilaya anamshukuru profesa kwa kutengeneza master plan ya Dodoma. Sasa leo hii profesa hata ukimwambia pa master plan yako ile iweke kwenye meza tujadili hapa, hakuna kitu. Yani tunabidi tufanye review ya master plan ya Dodoma tena. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu tuliokabidhiwa master plan kuisimamia hatufanyi hivyo.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete ametoa onyo kali kwa maafisa ardhi hapa nchini ambao wamekuwa ni chanzo cha migogoro.
Tumekuwa na changamoto kubwa sana ya watumishi wasio waadilifu wanaofanya vitendo vya rushwa, lakini pia wanaofanya matendo yasiyofaa katika profession hii. Kwa mfano, kumekuwa na malalamiko mengi sana yanayohusu uvamizi wa maeneo ya watu bila ya kutoa taarifa. Ndugu mwenyekiti, katika eneo hili nataka nieleze wazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa na changamoto kubwa sana, na nataka nieleze hii changamoto hasa tukizingatia kwamba kama mlivyoeleza kwamba moja ya eneo kubwa ambalo mmekuwa mnalifanyia sana kazi ni eneo la utovu wa nidhamu wa wataalamu wetu.
Kwa upande wake, mwenyekiti mpya wa bodi ya wakurugenzi wa usajili wa wataalamu wa mipango miji, Profesa John Lupala, ameahidi kusimamia kikamilifu ili kuondoa changamoto hizo.
Udhibiti na usimamizi wa wataalamu wa mipango miji na kampuni za upangaji katika utekelezaji wa miradi ya mipango miji, hususan miradi ya urasimishaji ili kupunguza migogoro pamoja na changamoto nyingi zilizojitokeza kwenye mazoezi au miradi ya urasimishaji. Aidha, bodi itashirikiana bega kwa bega na wizara ili kupunguza na kuondoa kabisa malalamiko yanayotokana na utendaji usioridhisha wa wataalamu pamoja na kampuni za mipango miji.
Benedict Msungu, Daily News Digital, Dodoma.